Yes, Magwaya 254 amecharuka kiukweli na tayari jamani kwamba ametangaza kwamba yes, huenda akafungulia mashtaka Wakanda 254 baada ya wao kuweza kumshirikisha kwenye ngoma yao mpya, kumtumia kwenye posta wameweka sura yake, lakini kwenye mwili, the rest of the body, ni kwamba ni body ya mwanamke, yani kichwa cha Magwaya alafu body ni ya mwanamke fulani. Kwa hivyo ni kwamba yes, wamemchukulia Magwaya kama mwanamke fulani kwenye ngoma yao ambayo inaitwa Amina na wameitease, lakini pia wameweza kuiachia rasmi kupitia ukurasa wake wao wa YouTube pale. Ngoma inaitwa Amina pale, Wakanda 254 featuring Dogo Rich, ngoma yao mpya kabisa ambayo tayari inaendelea kufanya poa kabisa, watu wanaisikiliza bana kule mjini YouTube, vitu kama hivyo. Lakini kiukweli ni kwamba yes, Magwaya ameonekana hajafurahishwa kabisa na kile kitu ambacho wao Wakanda 254 wameweza kukifanya, na hii yote imetokana na wao kumjibu Magwaya kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa anawasema kila baada ya mara huko mtandaoni, kuwaambia bana jinsi ambavyo wao wanapiga kelele mitandaoni, kusema vitu vingi sana, kuattack bana Wakanda 254 mtandaoni. Kwa hivyo inaonekana tu wazi kwamba yes, Wakanda 254 wamechukua uamuzi wa kumreply ama kumjibu Magwaya kupitia ngoma ambayo wameita Amina, lakini sura wameweka ya Magwaya kupitia posta hiyo ambayo sasa hivi inaendelea kutrend kupitia mitandao ya kijamii, ni kwamba inaonekana Magwaya sura pale. Sasa bana ameenda kucomment pale Magwaya 254 amejibu kwenye comment ambayo alikuwa ameandika Pwani Gossip Club, wameandika pale kusema kwamba is this Magwaya, lakini Magwaya mwenyewe akaja pale na kusema kwamba bana hawa jamaa wamevuka mipaka hawa, wamevuka mipaka hawa, akirefer Wakanda 254. I hope they have lawyers, yani kwamba anatumaini kwamba hawa watu bana wako na maloya, vitu kama hivyo, wanajua kesi ya defamation ilivyo mbaya, akauliza pale. Bana, ukija kwenye upande wa defamation kwamba yes, unapozungumzia mtu bana vibaya mtandaoni bila kupanga, hii sio kiki. Kama wewe umeamua kumzungumzia mtu vibaya, mtu anaweza ku file case kama defamation, vitu kama hivyo, umevunjia heshima mtu, vitu kama hivyo. So yes, tuone itakuwa vipi. Huenda pengine Magwaya atachukua uamuzi wa kuweza kufungua kesi dhidi ya Wakanda 254 kwa kile ambacho wao wamekifanya mtandaoni, kuchukua sura ya Magwaya alafu baadaye the rest of the body ni kwamba yes, inaonyesha mwanamke fulani. Ngoma inaitwa Amina, endayo ukisikilize pale. Wamemshirikisha msanii Dogo Rich ambaye yes ni mmoja kati ya malejendari wa muziki kutoka ukanda wa Pwani na Kenya bana, vitu kama hivyo. Oh yeah, kama umesikiliza maoni yako ni gani kuhusiana na ngoma hiyo yenyewe ambayo inaitwa Amina? Binafsi nimesikiliza na ngoma ni kali bana, wanaopiga mwingi sana Wakanda 254. Enda pale mjini YouTube search Wakanda 254, ngoma inaitwa Amina, tayari inaendelea kufanya fiti kabisa, alafu show love bana, share kwa marafiki wengi zaidi kuona kwamba yes, kijiji cha Wakanda 254 kinazidi kukua kikubwa zaidi. Mimi naitwa Captain Nyota, hii hapa ni Captain Nyota TV. This is an update tumeipata bana hapa hapa kwenye YouTube. Subscribe, endelea pia kunifuatilia kupitia mitandao binafsi ya kijamii. TikTok pale ni Captain Nyota, Facebook ni presenter Captain Nyota. For now, I'm out.
Hot 254.
Amina, shake your body, Amina, Amina, hata aya mimi sina.